Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin wamefanya mazungumzo ya simu yaliyochukua takribani saa moja wakijadili njia za kufanikisha suluhisho la mazungumzo kuhusu vita inayoendelea nchini Ukraine. Kwa mujibu wa duru kutoka ikulu ya White House, Rais Trump alieleza nia yake ya dhati ya kutaka kumaliza haraka vita hiyo, akisisitiza madhara makubwa ya kibinadamu na athari za kiusalama duniani ambazo vita hiyo imeleta. Rais anaamini ni lazima kutumia kila njia ya kidiplomasia ili kukomesha umwagaji damu huu, alisema afisa mwandamizi wa Marekani baada ya simu hiyo. Hata hivyo, taarifa kutoka Kremlin zinaonyesha msimamo tofauti na Marekani. Rais Putin ameripotiwa kusisitiza kuwa Urusi haitarudi nyuma kwenye malengo yake makuu nchini Ukraine. Urusi itatimiza malengo yake ya kuondoa sababu za msingi zilizosababisha mgogoro wa Ukraine, alisema Putin, akirudia msimamo wa Urusi kwamba amani ya kudumu lazima ishughulikiwe kwa kile wanachokiona kama uchokozi wa muda mrefu wa Magharibi na upanuzi wa NATO kuelekea mashariki. Katika mazungumzo hayo, Putin alimweleza Trump kuwa Urusi iko tayari kuendelea na mazungumzo na Marekani, lakini akasisitiza kuwa mazungumzo ya kweli ya amani lazima yafanyike kati ya Moscow na Kiev. Tuko tayari kwa mazungumzo, alisema Putin, lakini amani ya kweli lazima ijengwe kati ya wahusika walioko vitani. Mazungumzo haya yanakuwa ya sita kufanywa kati ya viongozi hawa wawili tangu Trump arejee ikulu mwezi Januari mwaka huu. Ingawa wote wawili wamekubaliana juu ya umuhimu wa kudumisha mawasiliano, mazungumzo haya ya karibuni yanaonyesha wazi tofauti kubwa za misimamo kati ya Marekani na Urusi. Simu hiyo imefanyika kwenye kipindi nyeti, huku juhudi za Marekani za kuongoza mazungumzo ya amani zikiwa zimesimama na taarifa zikiibuka kwamba Washington imesitisha baadhi ya usafirishaji wa silaha kwenda Ukraine, hatua iliyozua ukosoaji kutoka kwa baadhi ya wabunge wa Marekani na washirika wa Ulaya. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanasema mazungumzo hayo, ingawa yalikuwa ya kirafiki, yanaonyesha hali halisi kwamba pande hizo mbili bado ziko mbali kimtazamo na kimkakati. Trump anataka suluhisho la haraka, lakini Putin anaashiria kuwa vita vitamalizika tu kwa masharti ya Urusi, alisema Natalia Kasnova, mtaalamu wa masuala ya usalama kutoka taasisi ya Geneva ya mazungumzo ya kimkakati. Vita hiyo ambayo sasa imekuwa ikiingia hatua mpya kila kukicha, imekuwa katika mkwamo, huku pande zote mbili zikiripoti vifo na majeruhi kila siku. Presha ya mataifa ya kutaka mafanikio ya kidiplomasia inaendelea kuongezeka, lakini kwa sasa matumaini ya amani yanaonekana kuwa mbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.